Na akikupa atakupa ukatoe sadaka, ili kwamba ibada yako itakuwe ukaende viwango vingine. Ukiona hiyo password ya pili inazuiliwa, inazuia hali yako ya kiroho, unajua kabisa hii ndio ile ile ambayo haitaki mimi nishinde. Hii sio roho ya Mungu, hii sio roho ya Mungu, hii sio roho ya Mungu. Tuko pamoja na wewe, tunaimba pamoja na wewe, wewe ni mpendwa mwenzako. Yala, sema ala, sema ukimaanisha, sema ukimaanisha.
Allah. Allah. Allah.
Yes, ni password ambayo haionekani kimwili, lakini inaonekana kiroho. Inaonekana, inaonekana, utaona tu. Huwaga wanatumia mfano wa walevi ambao sipendi kutumia sana. Wanasema walevi wanaweza kukupa kila kitu, lakini ukiwa unatumia pale pale, kwa maana ya mapombe, lakini ukimwomba hela ya chakula hawezi kukupa. Kwenye hii password ya pili, mahusiano ni mazuri kiroho, kiuchumi, lakini ukiongelea habari ya Mungu hataki. Hataki. Bwana tujenge majumba, Bwana tujenge maghorofa, Bwana tufanye vile, Bwana tufanye maendeleo, Bwana tuwe wakurugenzi, Bwana tuwe vyeo. Hii password ya pili inahusiana na kiroho chako. Lazima useme ala, kuwa waziri mkuu nitakuwa, lakini na malango yangu kuelekea Yerusalemu nitafungua. Ndipo Daniel akasema no, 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 no. Password ya kwanza nilipita, lakini hii password hii nyingine, hii password nyingine, hii password nyingine hii. No. Hallelujah. Hallelujah. Na hii password inakutaka uwe na msimamo wako binafsi. Password ya kwanza inakutaka utende matendo mema. Inakutaka ushindane nao. Inakutaka upambane nao. Upambane na maneno yako, upambane na hali yako. Inakutaka password yako. Unajua kuna mwingine umezoelea kitu fulani, hata ukitaka kuacha kinakurudia tena. Unajikuta tu. Unajikuta tu. Inatakiwa ushindane. Kwani Kaini Mungu alimwambia nini? Alimwambia shindana. Shindana, hiyo ni password ya kwanza. Alimwambia shindana, lakini akashindwa kwa sababu hakujua kama alihitaji kushindana. Haleluya. Kama vile tu mwanafunzi, ada utalipiwa, lakini utahitaji kuamka kusoma. Mungu amekubariki, amekuokoa, lakini utahitaji kuamka. Usipofanya hivyo, wenzako watakuacha. Vivyo hivyo, kwenye password ya pili inakuhitaji uwe na msimamo binafsi. Haleluya.
Amen.
Unahitaji kuwa wa kwanza, unahitaji kuteuliwa. Bwana, unajua ili kwamba ufanikiwe katika hili, basi unaweza ukafanya hivi na Mungu atakubariki. Na maandiko hapo ndipo yanapotumiwa vibaya kwenye password ya pili, lakini unakuwa na msimamo wako binafsi. Haleluya. Password ya tatu na ya mwisho.
Yes.
Password ya tatu na ya mwisho inasema utakutana na ngome ya Wafilisti.
Yes.
Kumbuka, Bwana anakutegemea ushinde. Bwana anakutegemea ushinde watu wawili. Bwana anakutegemea ushinde watu watatu. Na Bwana anakutegemea ushinde ngome ya Wafilisti. Na kushindana kwetu sio juu ya mwili na damu, lakini tunashindana juu ya mamlaka na ngome. Hapa unakutana na ngome sasa. Hapa unakutana na mahali, na maandiko yanasema ni ngome ya Wafilisti. Maana yake sio ngome yako, ni ngome ya adui. Mara hii sasa unashindana na mifumo, na Bwana amekuita moto lao kushindana na mifumo. I better make it clear kwamba tumeita kushindana na mifumo, sio kushindana na watu, sio kugombana na watu, lakini kushindana na ngome, lakini kushindana na mamlaka, lakini kushindana na yale yote yaliyo juu katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Hapa unashindana na ngome. Hapa unashindana na kiti ambacho Antipas anaambiwa wewe shahidi mwaminifu ambaye unaketi katika kiti cha enzi, kiti cha shetani. Antipas anaketi katika kiti cha shetani. Anapomsema Abraham, Abraham tulisema kwenye Sunday school, Bwana akamtoa katika nchi yao akamweka nchi ya maadui. Alikuwa anaishi katikati ya maadui, lakini Bwana alikuwa anamtegemea ashinde. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kwenye kushindana na ngome unatoka na mafunuo yako. Na hapa ndipo nilipoangalia Mungu.
Wakati makanisa yote wakati wa Jumapili nikiwepo mwenyewe nilikuwa nimeandaa ujumbe wa kufufuka. Bwana ananiambia hebu muangalie Mungu ambaye anamtegemea Yesu ashinde. Alafu mara hii sasa Yesu yuko juu, sasa muangalie Yesu anavyokutegemea ushinde. Hapa unatoka na mafunuo yako binafsi ambayo yanakupa usimame katika kosi, kwa sababu wa maandiko yanaua, lakini maneno yanaua, lakini neno la Mungu linauisha. Neno la Mungu linakuja linakuisha. Ndipo unakuja katika mafunuo ya Mungu ambayo yanakwenda sawa sawa na neno lake, yanajifunua kwako ili kwamba upate kushinda. Haleluya!
Amen.
Kwa mfano, unafahamu mara nyingi tumekuwa tunahubiri habari za simba wa kabila la Yuda, na tumekuwa tunahubiri habari ya simba. Simba ni mnyama ambaye ni mfalme, na kila mtu ukisema simba, watu wanamfahamu simba, hasa mashabiki wa Simba wanamfahamu simba. Haleluya. Lakini wako wanamfahamu kondoo, anatajwa sana kwa upole wake. Watu wanamfahamu nyangumi, anatajwa kwa ukubwa wake. Lakini leo nataka nikutajie mfano mmoja unapomwangalia Mungu. Nataka nikutajie mfano mmoja ninapomaliza Pasaka hii, na ndio nataka uondoke nao. Kuna mnyama anaitwa Honey Badger. Kuna mnyama anaitwa pomboo. Ametajwa kwenye Biblia zaidi ya mara 14. Mara nyingi hahubiriwi. Lakini Mungu, ukiangalia ufunuo wa Mungu wa siku ya leo ya Pasaka, unaweza ukamwangalia pomboo ili kwamba uzipate hizi password zote tatu, ili kwamba using'ang'anie zote password tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Jifunze mfano huu wa pomboo. Pomboo ni mnyama mdogo mdogo tu, anafanana na simba, anafanana na paka, yaani maumbile yake haya, kuonekana kwake, ukubwa yule paka mkubwa unayemfahamu, naye anafanana ukubwa kama huo. Sikuwahi hata mimi kumsoma wala sikuwahi kumwaza, lakini nilipofika mahali hapa Bwana akaniambia msome pomboo, na msoma nimwangalie pale, anaitwa Honey Badger kwa Kiingereza, na wanamuita Honey Badger kwa sababu moja, yeye anaelekea kwenye nyuki, nyuki wakali, lakini yeye anafuata asali. Nyuki wanang'ata, yeye anafuata asali, anakula asali wakati anang'atwa. Haleluya! Ndio maana wanamuita Honey Badger.
Amen.
Lakini kuna sifa tatu tunataka niziseme kuhusu pomboo, nazo zitakuwa zinatutosha kuondoka na password zetu tatu. Pomboo japo ni mnyama mdogo, anapambana na simba ili simba wamzidi wanatakiwa wawe zaidi ya sita. Pomboo kadogo kako hivi, ili simba apambane naye yuko hivi, yuko chini kabisa. Lakini simba aliye mkubwa, anayesifiwa, anayetajwa jina lake kila sehemu, haukuti Honey Badger akitajwa, haukuti pomboo akitajwa, lakini yeye aliye mdogo, aliye na ngozi ngumu, ana ngozi ngumu pomboo karibu nchi moja, nchi moja, hamna mnyama ambaye ana ngozi ngumu na nzito kama pomboo. Awa simba cha mtoto, awa nyangumi cha mtoto, mamba cha mtoto, lakini haka kadogo kakimwona simba anakuja kule, kanamfuata kama chakula. Na alivyo huyu pomboo, anapokula anakula kila kitu, anakula kila kitu. Yaani chui akimwona mbio, simba akimwona mbio. Ni kadogo kwa kuonekana, lakini ndani yake kana ujasiri. No wonder Mungu anakuambia usiogope, kwa sababu jinsi unavyoonekana unaonekana kama mdogo, kijumba chako ni kidogo, cheo chako ni kidogo, lakini ukijua ule mtazamo wa pomboo unamwendea hata simba, no matter what, kwa sababu kile ambacho simba hana, pomboo anacho, honey badger anacho. Anakwenda kimwataki hivi uso kwa uso, wakati binadamu tunakimbia. Tembo na ukubwa wake anakimbia, wanyama wakubwa wanakimbia, lakini pomboo, mnyama yoyote, hata binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, yeye anakufuata hivi, kiko kidogo hivi, utakimbia wewe. Watalii wanatumia bunduki zao, wameshika, wanakielekezea, kinakuja. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amen.
Kwa sababu kinategemea, kinajua kwamba mimi ninategemewa nishinde. Haleluya! Pomboo peke yake ndipo lilipotengenezwa sanduku la agano. Ngozi yake ilitumika kufunika sanduku la agano. Ulikumbuke na haya mambo yako mengi kuhusu pomboo. Leo nitayasema hayo matatu. Sanduku la agano lililotengenezwa kwa ustadi mkubwa, kwa maelekezo ya Mungu, lakini linapokamilika Bwana akalifunika kwa ngozi ya pomboo. Bwana akaniambia, utukufu wangu huwa siufuniki kwa ngozi nyepesi, lakini ninaufunika kwa ngozi nzito, ngozi ambayo inaweza ikatukanwa, lakini haikumwacha Bwana Mungu wake. Ayubu aliumia, aliumizwa, aliugua, alikataliwa, lakini kwa sababu alikuwa na ngozi ya pomboo, akasema Ayubu hakumtenda jambo lolote Bwana Upumbavu. Akasema ninajua mtetezi wangu yu hai, ninajua ananitegemea nishinde, ninajua Bwana ananiangalia, ninajua Bwana anashughulika, kwa sababu alikuwa amezungushiwa ngozi ya pomboo, ngozi nzito. Nawaambia mara nyingi hapa, msije mkafikiria labda matukano yanaanza hapa. No, no, mimi sijawahi ona Yesu atukana. Wanatukana. Majaribu mengine unayoyaongelea mpaka Mungu anakushangaa, kwa sababu anayajua kabla yako, uko busy nayo. Yeye anakutegemea ushinde, wewe unaanza kusema oh, unajua huyu simba kila mtu anamsifia, simba anaua kila mtu. Pale mtaani kwangu wakati nahamia, kuna mtu mmoja akaniambia habari ya mchawi wa pale mtaani. Nafika nikaambiwa kwamba mahali hapa bila huyu mambo hayaendi. Nikamwambia huyu hata hanijui, wala hata sina muda wa kumuona, mimi ni kuwasha taa. Haleluya, haleluya! Ufalme unatekwa na kwenye nguvu. Basi pomboo anakula kila kitu. Yaani yule kobe unayemfahamu, kobe ana gamba gumu kuliko mnyama yoyote. Yaani kobe lile gamba lake ni gumu hatari. Lakini pomboo akimkuta kobe akaamua kwamba nijifiche kwenye ganda, sio issue. Anakula kuanzia ganda mpaka mwenyewe. Huyo ndio pomboo. Akienda makaburini, watu huko wamefikiwa, anafata, anakula hadi mifupa. Akikutana na simba, simba akamkimbia. Simba alikuwa na mzoga. Kama simba atasimama, atakula simba mwenyewe, atakula mzoga wake, atakula na mifupa yake. Huyo ndio pomboo. 14 times amesema kwenye Biblia. Hasemi na ulimwengu kwa sababu hawamtambui.